Watumishi wa umma wa darasa la saba au wale walioondoshwa kwa vyeti feki. Serikali kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ilichukua hatua kadhaa katika nyakati mbalimbali kuwarudisha watumishi wa darasa la saba, wale ambao labda waliondoshwa kwa makosa, lakini wale ambao baada ya kutoka wameenda kujiendeleza na wamepata sifa zinazotakiwa, wamerudishwa makazini kwa mamia. Lakini nimepokea malalamiko ya TUCTA kuhusu darasa la saba ambao wameondoshwa pamoja na mkumbo ule wa vyeti feki. Baada ya kikao changu na TUCTA na mawaziri wanaohusika, tulikaa tena kikao cha serikali peke yetu na tumewaza kuja na mambo yafuatayo, kwamba wale wote waliofukuzwa, walioisha fanya kazi kwa muda mrefu lakini wakafukuzwa kwa ajili ya vyeti feki na kwamba hawakupata chochote cha kuondoka nacho, nimewaagiza wizara pamoja na Wizara ya Fedha waangalie ni kiasi gani wafanyakazi wale walikatwa kwenye jasho la mishahara yao, kile walichochangia kwenye mifuko, kwenye jasho la mishahara yao, waangalie ni kiasi gani na waweze kulipwa jasho walilolitoa. Nataka nisisitize ni kile walichokatwa ndani ya mishahara yao 5%, kuacha ile 10% ya mwajiri. Lakini vile vile niliwaambia waangalie watumishi wote waliofanya kazi kwa muda mrefu na wakabakisha mwaka mmoja au miwili kustaafu, na wenyewe wawaangalie ni kiasi gani kitatugharimu kama tutawapa mafao yao baada ya utumishi wao wa muda mrefu. Kwa hiyo hayo tunayafanyia kazi serikalini na tutayatolea maamuzi baada ya kuona ni gharama kiasi gani serikali itaingia.